Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo na riadha ambao waliostaafu pamoja na wenyekiti wa maeneo mbalimbali ya shirikisho la riadha nchini AK sasa wamemtaka mwenyekiti wa shirikisho la riadha Isiah Kplagat kujiondoa mamlakani kwa muda ili kutoa fursa ya uchunguzi wa namna walipeana kandarasi kwa kampuni moja kuwasilisha vifaa vya michezo humu nchini. Hii ni baada ya kuibuka kwa ripoti kwamba shirikisho lilipata kandarasi kwa njia isiyo halali kutoka kwa kampuni ya Nike. Wenyekiti hao pia wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
The contention, and as the chairman have been putting it, is that can we have the president and any other members or the former executive committee who have been mentioned in this kind of deal, please step aside so that we can have the whole saga be properly investigated.
The government should form a probe committee to investigate AK sponsorship deals with local and international partners to ascend the truth. AK officials Isiah Kplagat and Okeyo, who are in the middle of the Pamoza marketing and saga, act without authority of the AK executive, must step aside, let independent body carry out independent investigations.